Ndo nakwambiaga hamna kitu kibaya kama hasira.
Yes.
Nitumia hasira first time nikajisikia vibaya, nilitamka maneno mengi. Lakini baadaye wakubwa wenzangu wakanifuata, wakanisihi. Nimeadharau, nimeacha, maisha yanaendelea. Maisha ndio nasema hamna kitu kibaya kama hasira.
Okay, sawa sawa.
Unaweza ukatumia hasira afu ukajikuta uko sehemu mbaya afu ukajutia hasira yako. Naogopa sana hasira. Na hamna kitu ambacho chepesi kama kucontrol, unatakiwa mtu ujicontrol kwenye hasira ukiwa sawa kama mwanaume.
Okay, sawa.
Yeah, hamna kitu. Mimi naogopa sana hasira.
Sawa sawa.
Unaweza ukakaa ushakalia kwenye ukuta alafu baadaye unakuja kujuta kwa nini nilifanya, na ushafanya tayari.
Okay, sawa sawa.
Na najua ushajipotezea muda, wakati na ushafeli tayari. Sema ulitumia hasira.
Okay, sawa sawa.
Mimi nasema sana kwa wananchi wenzangu au watu wengine tuangalie sana hasira.
Okay, sawa.
Hasira kitu kibaya.
Okay, sawa. Na maswali machache hapa ya mwisho mwisho hapa. Haya utakwenda kunijibu kutokana na nitakavyokuuliza kwa sababu yanakuwa na pande mbili tu, kwa hiyo utanijibu upande mmoja tu. Lakini swali mama litakuwa likimhusu Diamond, mengine yatafuata. Kwa mfano swali la kwanza napenda kuuliza Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, unampenda nani?
Wote nawapenda na watoto wangu. Mimi mzazi, siwezi nikachagua mtu. Nawapenda wote wazazi wangu na wananiheshimia, nazidi kunipenda mimi na mimi namheshimia zaidi. Lakini wote ni watoto wangu, nawapenda wote. Siwezi nikachagua kusema yupi unayempenda. Alafu ningekuwa na ile muziki naipenda sana, ningekwambia labda naupenda muziki fulani. Lakini muziki yote wakipiga naona kama inafanana. Kwa hiyo wako wote kwenye kazi, wako kwenye bidii ya kazi, wako kwenye kujiforce katika kimaisha, wajue mwisho wao, kwa sababu pale ndo finali yao wanacheza. Wanachofika baadaye watatumia walichokichuma. Kwa hiyo wako kwenye fight na wapenda wote wanajitahidi, kikubwa tu wakae, wapendane, wazidi kufanya kazi pamoja, wawe together tu.
Okay. Esma pamoja na Queen Darleen, unampenda nani?
Napenda watoto wangu. Unajua tatizo kama nilivyokuambia, mimi mzazi siwezi nikachagua mtoto alafu hawajawahi kunifanyia baya.
Ndio.
Wote nawapenda, wote wananiheshimia na mimi nawapenda, wananiheshimu, tuko pamoja, hawajawahi kuvunjia heshima na mimi sijawahi kuwavunjia heshima. Tunaenda nao pamoja, maisha yanaendelea, tunapambana.
Okay, sawa. Wasafi Media na Clouds TV au Clouds Media, unawapenda nani?
Wote wa Tanzania nawapenda. Nawapenda wote wa Tanzania, wafanye kazi kwa bidii, washirikiane, wawe pamoja, wafanye maendeleo ya nchi yao, hawadhulumiani, wawe kitu kimoja. Wote nawapenda, wote nawapenda. Maana hata nyinyi nakupendeni mimi, maana mmetaka kuja kwangu nikakukaribisheni. Sikutaka kuchagua kwa sababu kusema nyinyi hamkutokea Wasafi au hamkutokea kampuni kubwa. Yeah, kwa sababu mzee bado nataka tuongee na yeye, sikusema nyinyi bwana hamwezi kuongea na mimi mko hivi hivi, hapana. Niomba ngaombeni, njoeni. Mmekuja nadhani na nyinyi mmefurahi. Kwa hiyo ubaguzi haupo katika kimaisha. Hata nyinyi nakupendeni vile vile kwa sababu ni wanangu vile vile.
Okay, sawa. Umekuwa na wako wengi. Tuna Wema Sepetu ambao tunamfahamu, lakini tuna Hamisa Mobetto, tuna Zarina Hassan Zari pale the Boss Lady, lakini tuna huyu Mkenya huyu na wengine wengi ambao tumekuwa nao. Yupi ambayo kwa kweli ulishawahi kujisikia kwamba huyu anafaa kuwa mkwe?
Wote ni wale wamefaa kuwa mkwe, lakini sasa mimi sio mchaguzi wa kusema nani mkwe. Mtendaji mwenyewe anahitaji mwenyewe ndio alikuwa anataka kuachague. Kwa sababu sio kwa sababu una uwezo, una hela, unamchukua mtoto alafu unampeleka dukani unamchukulia kitu ambacho yeye hakitaki. Basi bora ungemfanyia surprise kwamba umnunulie alafu umpelekee kile kitu. Lakini sio unamchukua alafu unachukua kile kitu alafu unaenda kumpa, ushamchagulia alafu na kwa sijui umeelewa hapo.
Yes.
Yaani itakuwa yeye mwenyewe muhusika ndio achague mwanamke gani ambaye alikuwa bora kwake. Lakini mimi niliona wanawake wote bora, hamna mwanamke ambaye aliokaa naye pale alikuwa mbaya. Wote ni wazuri, walikuwa na sifa ya kike. Umeelewa? Hata wewe Zuchu wenyewe watu wanaozungumza ni mwanamke vile vile na sifa ya kike. Yaani itakiwa pendekezo lake. Sio mimi nimchagulie kwa sababu ana uwezo, ana kipaji mwenyewe, ana uwezo kumhudumia mwanamke, basi yeye ndio pendekezo. Angesema tu huyu mimi ndo na uwezo kukaa naye, ndio pendekezo langu mimi. Sio mimi ile kizamani ile mzee kumchagulia mtoto mke, anaweza kukaa naye tu labda akazaa naye afa akaachana naye, lakini haipo naye kwenye upendo. Kwa hiyo mtakaji mwenyewe ndio mpendaji mwenyewe.
Okay.
Ya.
Sawa. Naona umenitangulia na ndio lilikuwa swali langu kati ya yale maswali ya mwisho wa mwisho kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz.
Nilijua lazima utatamka tu sababu hilo ndo lenyewe linatamba sasa hivi.
Yes. Japokuwa umenitangulia lakini nataka kidogo tuangalie hapa. Zuchu ni mtoto mdogo sana. Ni mtoto mdogo sana na hajafikisha hata miaka 23. Na Diamond Platnumz ni above 30, lakini kumekuwa kuna skendo fulani za kuweza kutokea ndoa hapo. Vipi wewe kama mzazi unaionaje hiyo, unaizungumziaje hiyo?
Sisi kwa Islam tuna system kama hizo. Kwanza tunafuata system za Bi Khadija. Bi Khadija aliolewa na Mtume, Mtume bado mdogo. Bi Khadija alikuwa mkubwa.
Penzi halina udogo. Mimi imani Zuchu mpaka sasa hivi familia inamtegemea, anajielewa na familia yake, hana udogo tena yule. Yule kishakuwa mkubwa, ana uwezo, ana kitu gani anajua cha kufanya. Kama alimpenda na unaenda. Mimi na imani kwamba basi tu inatokea tu mazungumzo kama sisi Waswahili tok tok nyingi tunapenda kuongea ongea, lakini Zuchu sio mwanamke mbaya, mwanamke mzuri, kachezwa, kafundwa, kutoka kwenye wazazi wenye heshima zao, wenye adabu zao, wanajulikana kivipi katika ni maarufu, wanaeleweka Tanzania kusema kweli. Hana ubaya wote kwenye kimaisha. Ndio maana narudia tena, mpendaji mwenyewe ndio mwenye uamuzi wa kusema mwanamke gani anayemfaa. Oh, yeah.
Sawa sawa. Lakini tukiangalia bwana, hata kiumri, japokuwa unasema Bi Khadija alifanya hivyo kiumri, ila tukiacha kipengele cha umri, ni watu ambao wanafanya ofisi moja, ni mtu na bosi, hauoni kama mapenzi yao yatakuja kusumbua sana baadaye?
Hapo utakuwa unafeli, isumbuki. Watu washapendana. Unajua sisi tushapenda kuongea ongea sana. Juzi kaoa Mrema hapa. Lakini watu wakasema Mrema mkubwa mtoto mdogo.
Mrema.
Yule mwanamke akasema basi njoni muolewe nyinyi. Yaani mtu akishaamua mpaka anataka kuolewa, akishakuwa mkubwa anajitambua, anajielewa na akashaamua kufanya kazi zake. Zuchu ni mwanamke mzuri tu, mkubwa tu, hana udogo kwa mwanamume sasa hivi.
Kwa hiyo ni kusema kwamba
Na mwanamke akishafikia miaka 18 kishakuwa mkubwa. Sasa bora sisi kuna Wamasai wanaozesha mtoto ana miaka 9, mtoto wa kike.
Sawa.
Sasa Zuchu ushasema miaka 20 ana udogo gani? Ishakuwa mama tayari.
Ni kusema kwamba alichokifanya Mrema na ambacho anataka kuja kukifanya Diamond Platnumz ni kitu tu ambacho kinaruhusiwa tu, basi ni maneno ya watu tu.
Maneno ya watu, maisha tu.
Ndio.
Kikubwa kumtunza ambaye unayemtaka, anayetaka, naye anahitajiwa kubalika, kiona kuna matokeo ambayo yana uwezekano kwake kuishi na mtu aliyomtaka, ni maisha yanaendelea tu, vitu vya kawaida tu.
Jambo la heri sana. Kwa hiyo kama ikitokea umealikwa sasa katika harusi ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, utakwenda?
Nenda kutia ubana, tukutia baraka sio mbaya, sio lazima ufike pale, hata mbali naweza kaombea dua kwa mbali waishi salama. Mungu awajalie, Mungu awafanikishe katika maisha yao, maisha yaendelee, vitu vya kawaida tu. Tusione ajabu sana.
Yes.
Yeah.
Na inatokea umekwenda sasa, unatakiwa uweze kukaa katika meza ya wazazi, ndivyo ambavyo tunafahamu hivyo. Na pale unakaa wewe na Bi Sandra, utakuwa tayari kuweza kukaa meza moja au itakuwa ni shida kidogo hapo?
Kikubwa uhisi heshima utavopewa na makubaliano utavoenda pale, utakaribishwa vipi? Huwezi mtu akakaribisha ukakosa kufika pale au ukasogea, kwa sababu sana mimi na yeye hatujatukanana, alizungumza tu yale maneno. Yeah. Vile vile mume mwenzangu naye Shamte ana kauli mbaya na mimi, tunaenda sawa. Nasibu sijawahi kumsikia nitukane, tunaenda sawa.
Yeah.
Karibia watu kwenye familia hamna mtu aliyewahi kutamka maneno machafu.
Okay, sawa.
Kwa hiyo utatukana na heshima watayonipa na ukaribishaji wao watanikukaribisha. Tukienda vizuri tunaenda vizuri, ni vitu vya kawaida tu, havina matatizo aina yote. Tuko pamoja.
Sawa. Okay, tunamalizia sasa. Tumemsikia Ricardo Momo. Alikuwa akiongea sana kuliko hata wanafamilia. Wewe unaichukuliaje hii sasa kuhusiana na hii ya Ricardo Momo kama ni moja kati ya mashuhuda wakati wanafamilia mlikuwa mmekaa kimya? Ni kusema kwamba alikuwa ni shuhuda wa mchongo au?
Maisha si unajua kwenye riski hakukosi fitna. Maisha kama yeye kapata sasa hivi kafurahi, maisha yake yanaendelea. Ni maisha, alikuwa anataka tu vitu vya maisha, maisha yaendelee basi. Yeah.
Okay, sawa sawa. Na kuhusiana na Zubeda, amekupa nini sasa hivi anavyoondoka hivi?
Hiyo yangu mwenye familia kisiri, mimi na yeye maisha yetu ndio tunavyokuwa. Hiyo kiundani zaidi.
Hiyo kiundani zaidi.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Na mahusiano yako wewe na wanafamilia wengine, mahusiano ya Zubeda pamoja na wanafamilia wengine, hususan akina wote tuseme ambao wanakuzunguka wewe yapoje? Au wanakujali wewe tu si wengine?
Si nishakwambia kwamba mimi sina mahusiano sana zaidi ya kule kiundani, nishakata mwenyewe bosi. Kwa hiyo mahusiano hayawezi kawa makubwa kwa sababu mhusika mwenyewe ishakuwa ndio hivyo. Sasa hata yeye itakuwa ngumu. Kitu cha kawaida kupeana hai tu basi, lakini hamna mahusiano ya kupita kiwango.
Okay, ina maana huyu Zubeda ana mawasiliano kidogo labda na Diamond Platnumz au na kina Esma labda na kina Queen Darleen au ni wewe peke yako?
Ni mimi kama mimi sasa na Queen Darleen anampaga hai. Anaweza akampa hai mtu yoyote, lakini sasa yule mtu mwingine mpaka aitikie. Unajua sio usimforce mtu aitikie salamu yako. Na wengine inatafuta nongwa tena, hiyo nongwa hiyo ugomvi, mwanze kujibishana tofauti, tatizo ikawa haina haja. Yule hana njaa ya kusema kihivyo, yani amuombe mtu nini, no. Anaweza akawa naomba kumsalimia mtu, akisema yule mtu atapokea salamu.
Yes.
Sisi binadamu unajua akishapata mtu anakuwa anajisahau.
Okay, hajakupata ahadi ya kukupeleka Ulaya labda siku moja?
Hiyo solution kitu cha aina kingine. Hiko sio kitu cha kumforce mtu au nini, yeye mwenyewe ana pendekezo lake, ana uwezo wake. Sasa kitu la kitu cha kawaida kipato tu. Anaweza akaamua akanichukua akanipeleka. Ni vitu vya kawaida, usivichukulie kwamba vina ulazima sana. Kuna vitu vingine ananipa mimi vya kiundani, vingine sikutegemea kama ananipa. Kwa hiyo sikumforce. Kwa hiyo ana uwezo akaamua kufanya vitu kama hivyo.
Kwani mzee, mimi sijawahi kupanda ndege kwenda Ulaya. Wewe ushawahi kwenda Ulaya mzee wangu?
Mimi sijawahi kwenda Ulaya.
Hata mara moja?
Hata mara moja.
Okay, sawa. Na wakati tunakwenda mwisho kabisa sasa tunamaliza, tuulize kuhusiana na yule mtoto wa Zambia kule ambaye anakaa kwa sisa. Kasomeshwa na Diamond Platnumz au ni jitihada zako wewe mwenyewe?
Jitihada zangu mimi mwenyewe nikiwa na sister yangu mwenyewe ndio alikuwa anasoma, kamaliza chuo sasa hivi, kapata kazi, ndio yupo huko.
Na vipi kuhusiana na wewe kujenga ule muhimili wa familia kwamba watoto wote wawe na upendo na umoja, kwamba yule wa Zambia anaweza akampigia Diamond Platnumz vizuri tu, bwana bro, hapa nina shida 20,000 akamtumia au noti hela.
Unajua elewa kwamba mwanzilishi mwenyewe mwenye kitovu uhusiano ushakufa. Kujua vitu vinginevyo vitakuwa ngumu. Huwezi ukaforce kitu ambacho hakiwezekani. Sijui umenielewa. Na wale wana uwezo, na uwezo ukaforce wewe kwa sababu mtu hali ya chini basi uforce mtu sababu ana uwezo. Mwisho wako utakuja kwamba neno baya, utasema watu wananitukana. Kama no no naacha, kama riski ipo ipo tu, no problem.
Okay, sawa sawa mzee wangu. Tunakwenda mwisho basi, neno moja kwa mashabiki ambao wanakutazama na kukusikiliza this time.
Atuwe pamoja, tupendane, watu wasije wakafikiria kwamba kama mnavyokuja kunioja labda anajipendekeza, no. Nyinyi mnakuja kwa sababu mnajua mimi ndo mzee wake. Na yote akitaka kunioji mimi au kutaka kuniona anaweza akaja tukapiga story mbili tatu. Niliokuwa nayo, niliyoyaona au niliyofanya katika wakati wangu nikiwa mimi naye nitazungumza, ambayo hayanihusu nitaachana nayo. Tuko pamoja, tupendane sana.
Hitaji tunafanya mambo yanakwenda sawa kabisa. Hilo ni neno kwa mashabiki. Neno sasa kwa mtoto wako Diamond Platnumz.
Aendelee tu na shughuli zake, afanye kazi kwa bidii, ajiandae kwa maisha yake ya baadaye. Kama kuna uwezekano wafurahisha Watanzania wake aoe. Na Chuchu sio mbaya, Chuchu ni mwanamke mzuri, kacheza kafundwa, anajielewa. Kama mambo yanaenda sawa, oa tu, maisha yaendelee. Hamna tatizo.
Okay, sawa kabisa. Na mwisho kabisa neno moja kwa Bi Sandra, japokuwa alikukwaza, lakini neno moja tu kama binadamu wa kawaida tu katika ulimwengu wetu.
Namwombea tu kwenye ndoa yake, maisha yaende vyema, atulie, angalie maisha, tupendane, tusikane, tuwe pamoja. Mungu atubariki sana. Tuko pamoja.
Okay, shukran sana mzee wetu. Tulikuwa tukifanya live exclusive na babake na Diamond Platnumz katika maeneo fulani hapa ya Magomeni ambapo tumeweza kupata mambo mawili matatu. Usisahau kusubscribe, like, share na kuturn on notification katika channel yako ya kijanja kabisa. See you the next time.